Mchele hapa katikati ya mguu yako. Toa hiyo mchele, nithibitishie askari ya kwamba huyu dem si wa kukidnap. Hii ndio mchele. Hebu nitaishika na nini? Uko na
Ah, hiyo si ni kazi rahisi, unatuachia mrembo hapa na deal nayo.
yeye atadili nayo.
Ah, mrembo hiyo atadeal nayo.
Ah, yeye atafanya nini? Si nadhani hiyo ni kazi ya mwanaume ama?
Hapana, najua kuna pati ya mwanaume, mi nakujia pesa hivi, lakini before huyu mwanaume apatikane, mrembo anachezaga, yeye anajua kazi yake venye anafanyaga.
Mm. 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 Hiyo namba ni gani?
Ai, ai,
Nikuulize bro. Hao watu wenye unasema ati umewaweka wapi?
watu wako.
Watu wako ni watu wangapi na ni nani ako nao saizi?
Eh, mi ndio nilikuwa nao watu kaa sita hivi.
Kuna watu wenu wenye wako na bunduki huko?
Kunao kadhaa huko.
Watu wenu.
Mm.
Ai,
Bro, kuna jeshi yako iko huko?
watu niko nao.
Jeshi
Eh,
wangapi?
kaa wawili hivi, masoja wangu wananiangalilia hapo, hawezi kosa bunduki.
Wako na nini? Hello guys, it is a beautiful evening. A day the Lord God our Savior has given us so that we rejoice in His grace. And guys, while we purpose to rejoice in the grace of our Lord Jesus Christ, we are here with the DCI boss, who has agreed and has taken his time to address us concerning mambo ya askari mwenye tulikuwa naye. Kama mnakumbuka, hapo mchana mchana jana na tulikuwa na askari mwenye tulipatana naye na tulifanya uchunguzi, na jioni ya leo wakati tulifuatilia wale majangili ambao inasemekana wameficha wanaume kwa nyumba, askari aliingia kwenye jumba moja na kwa bahati mbaya wale majangili walikuwa wamejihami na wakaweza kufyatua marisasi. Sina kwa hakika ya kwamba kama askari ameweza kuaga ama ako hali gani, but naweza wathibitishia ya kwamba askari aliweza kupigwa risasi muda mchache uliopita, na hapo ndipo polisi na wenzake wako hapa nyuma. Director, nitaomba sana usiwaonyeshane kwa sababu wameomba hivyo. Wameweza kufika eneo hili ili waone ni yepi yenye imeendelea. Wamechukua huyo askari mwenye tulikuwa nayo, wamemkimbiza hospitali, na mimi kama mtu mwenye alikuwa amehusika, huyo afande ameniuliza maswali na mimi nikamuomba anipee dakika 5 nimuulize maswali kuhusiana na hili genge ambayo wameweza kupiga polisi risasi, atuelezee ni yepi yanaendelea na ni vipi wataweza kukomesha hili genge kuu, na yule msichana mwenye alituleta huku ni mpango gani wako nayo na yeye. Karibu sana afisa, mimi nashukuru sana umechukua muda wako kuongea na sisi. Ningetamani tu kuuliza ya kwamba huyu afisa mwenye amepigwa risasi ako hali gani? Ako hali gani ya kiafya?
Asante sana kwa majina ni mi DCI Pachu.
Mm.
Nimepigiwa simu kwa police station, nimekuja kuwakilisha, na wakati nimekuja hapa sijakuja kwa ile njia ya uzuri juu tu lazima tujue mwenzetu ameenda wapi, lakini hiyo mission alikuja kufanya, na hiyo mission hakukuja bila, alikuja bila permission.
Mm. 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 Mm.
Sasa tumekuja kuangalia, alipigwa risasi na vile tumekuja hiyo ako hospitali na ako hali matuti, hajakuwa sawa, saizi bado haongei, hajapata hiyo nafuu ya kuongea.
Mm. Mm. Askari unasema ya kwamba alifanya hili kazi bila idhini, na mimi mwenyewe nilipofika pale police station nilimkuta pale police station, na baada ya kuandika taarifa yangu aliniambia tuende tufuatilie. Kwani si yeye mwenye alikuwa shughulika na haya maneno ana, kwa nini unasema alifanya bila ruhusa?
Hiyo katika ni sheria zetu, yeye alitoka bila ruhusa, na mwenye alikuwa anapewa ruhusa alifaa apewe ruhusa mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Nimekuja kwa kuwakilisha hii kesi inafika wapi, na najua vizuri sana hii kesi vile aliingilia, na tena tusimlaumu sababu ni mtu anapenda kulewa kidogo, Mtu hakukuwa sawa, anapenda jamba nini, na ukikuwa askari unapaswa kuwa shujaa, haupaswi kukua kwenda mission kama umelewa.
Mm.
Hiyo ndio kitu na si askari wenzangu, na msiaifanya kitu kama hiyo. Kama unaenda mission umelewa, sijui wata take advantage ya kuua anytime. So ilikuwa hivyo, na hiyo mission hata kule kwa ofisi wanajua ilikuwa imesemekana si yeye anaenda. Mimi ndio nilikuwa naenda hiyo mission na nimekuja kama askari kuhakikisha kila kitu iko sawa, na nafaa nifanye rescue kila kitu, nijua majambazi walimshoot wako wapi, nafaa wameshikwa, wengine wako cell, na bado tunaendelea na kesi yetu.
Asante sana afisa kwa kutuambia mambo venye ilivyo. Wananchi wengi wamekuwa wakicomplain mtandaoni na kwenye ma TV zetu wakisema ya kwamba labda polisi wamelegeza kidogo. Kwa nini polisi kama yule ako duty? Kwa nini mnaruhusu pale akue pale kwa desk, yeye ndiye anapokea mambo ya information ya watu? Na watu wamesema ya kwamba kuna ulegevu kidogo. Ni nini ungeambia wananchi kuhusiana na hilo malalamishi yao?
Ningependa kuambia wananchi, mkono wa serikali ni mrefu, msione imekuwa na urekefu mkasema serikali imeshindwa na kazi. Hatujashindwa na kazi, ndio maana nimekuja kirasmi mwenyewe nidhimishe kazi ya serikali nifanye kama kawaida venye nafanywa, na kusema tumerekea hapo hatujarekea. Ndio maana nimetolea kule, nimerudi, nimekuja kazi kama kawaida kama mwenyewe kirasmi. Na mkono wa serikali inakuanga mrefu. Tunajua vile tunafanya kazi kiserikali. Mambo mengi tunajua vile tunafanya kazi kama sheria ya serikali.
Na afande, kutoka tu kidogo kwenye hili jambo, ningetamani kukuuliza mambo yenye iko personal kidogo. Kuna wakati ulionekana kwa TV ukiwa na taswishi kidogo na mkeo pale kwa TV, na hiyo TV kuna venye tulikuwa tunahusika nayo. Hiyo maneno iliendaje ama si wakati wa kuongelelea hiyo maneno?
Story hiyo ni story ya kifamilia. Sasa tuko mambo ya kiserikali ni kazi, hatuwezi kuingiza mambo ya kifamilia kwa kazi.
Siku moja tutapata nafasi tukuje tuongelelee hilo.
Siku moja tutaongelea.
Hilo genge lenye limefyatulia polisi risasi. Mmeweza kugundua base yao na namna yenye wanafanya kazi na ni nini wanafanyia watu haswa? Kwa nini wanasemekana ni watu wenye wako very dangerous?
Nishafuatilia, nimepata kesi kadhaa vile kunaendelea. Na wasi sana watu wanakunywa pombe sasa, haswa wale wanajifanya matajiri. Msiende kwa kilabu mjifanye matajiri. Hii ngenge imetumia mbinu za kutumia kuchukua dawa kama michele nini wanaweka kwa klasi yako, ili ukilewa unapata una nguvu wafanya nini, wanakuteka nyara, wanaenda kuficha mahali, wanakutumia njia ya kupata pesa na hiyo njia.
Okay.
Na hiyo si kitu halali. Tumefuatilia mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe nimekuja kwa hii mission, nataka kufanya kama askari kawaida bila nimetrainiwa.
Okay, asante sana for the clarification guys. I can confirm that tunapata confidence in our askari kushinda venye tulikuwa nayo hapo nyuma. And kusema tu afande, me I appreciate that you've taken your time to come here and talk to us. The way you are putting the issue out, it looks like the police force are very ready to support wananchi. Na ili genge venye tulikuwa tumechunguza hapo mbele tulisikia ya kwamba ina kidnap watu alafu inachukua ATM card yao. Ni ukweli kitu kama hiyo?
Ya hiyo imepatikana hivyo, na nimepata ATM kadhaa walikuwa wanatumia kutoa pesa, na tunafuatilia hilo jambo kama askari, tunafaa tushughulike, tujue tusuluhishe hiyo story. Yeah.
Na wale wanaume wenye wanasemekana ya kwamba wamekidnapiwa na hili genge, ni mpangilio gani yenye serikali iko nayo chini ya kuhakikisha ya kwamba wameweza kurudisha kwao familia yao wakiwa hali moja ya kiafya na bila maumivu zaidi ya yenye wamepata kwa saizi?
Sasa hivi tuna hiyo ina plan kwa saa hii, najua watarudishwa, wanafaa kama sisi kiserikali tuende na utaratibu yetu kama serikali, hao watu waende kwa familia yao wakikuwa salama salamini. Hatutaki kufanya mistake ingine au watu wapate madhara. Sisi tumekuwa hapa tukulinda usalama. Sasa tunafuatilia ile jambo ili familia isikuje ikalia ati serikali serikali, hapana. Tunafanya kikazi kama serikali.
So guys, wenye walikuwa na maswali mingi kuhusiana na hili kesi, nadhani mmepata kusikia kutoka kwa askari mwenyewe. Amesema amejitambulisha kama
DCI Pachu.
DCI Pachu. Na sisi tumefurahi sana ya kwamba serikali limechukua hili jambo seriously na ya kwamba wajapuuza ya kwamba Kenya, Wakenya wengi maisha yao ika hatarini na hili genge deadly ambayo wako hadi na mabunduki na wameweza kuwapiga na kuumiza yule askari wetu mwenye alikuwa ametusaidia sana risasi, na kwa saizi ako na matibabu. Askari, sisi kama YouTubers wachanga saa zingine tunapatanga changamoto sana wakati tunafuatilia maneno haya, because unapatanga hatuna ile experience na hatuna vifaa vizuri ya kupigana labda na majambazi. Umeona kama pale mimi sikuwa na uwezo ya kufiatiana marisasi nao, kama si maaskari wenu wenye wamekuja au majangili wangetuangamiza. Kuna uwezekano ya kwamba serikali inaweza tafuta njia ya kusaidiana na hao ma YouTuber, because mi naona tunasaidia ama.
Hapana, kazi ya serikali ni serikali. Nyinyi watu wetu fanyeni kazi yenu vile mnafanya, lakini mambo ya serikali msiingilie. Sisi tunafanya kazi yetu kisheria kilingana mnendo vile kunaenda. Yeah. Sasa,
Saa unajua ukifanya hivyo, ukisema hivyo afande, inamaanisha sisi kazi yenye tunafanya mfurahi, because hili jambo kama unataka kujua ni sisi ndio tuligundua sisi kama YouTubers, si polisi.
no problem. Basi kazi ya polisi ni ya polisi, kazi ya YouTubers ni ya YouTubers. Sawa, ya polisi ya polisi inaenda hivyo.
Sasa mnaona tunaweza shirikiana aje wakati sisi tumeenda pale nje mtaani na tumepata jambo iko illegal? Hii ni kitu ya inahitaji kuchunguzwa. Unaona sisi kama YouTubers tunafaa tufanye aje because
Nyinyi kama YouTubers mko na namba zetu za serikali, piga simu kwa polisi, tunakuja tuchunguze hiyo kesi, tufuatilie, alafu tusuluhishe hiyo kesi vile itakuwa kama serikali. Yeah.
Afande, with all due respect, mimi nataka tu kuuliza swali kulingana na venye najua ma viewers wetu wanafikiria kwa saizi. Mimi najua nyinyi mnachapa kazi, lakini kuna hiyo cliche ya kwamba polisi labda process yao inaendelea polepole kidogo, because unapata ya kwamba hata hii kesi ndio ikuje ifike hapo, kuna vitu tulianza kuchimbua pole pole pale chini kidogo kidogo sana pale chini, na hiyo wakati hata kukuwa na ushahidi, hakuna hata kitu unaweza enda kwa police station uambie polisi tumepata hii, bado iko ile we call it the infancy of investigation.
Yeah.
Pale chini bado investigation hata haijaonyesha dalili ya kukua. Sasa hata ukienda polisi hakuna kitu ya kuripoti, lakini unapata tusipofanya hilo infancy investigation hatutapata ile kitu kubwa. Na mimi naona ya kwamba serikali inafaa igundue ya kwamba tuko na input yenye tunasaidia kwa mambo ya security. Na mimi naona hao ma YouTubers wenye wanatengeneza maneno ya kusaidia society wenye wanahusika wanafaa wapewe hata ulinzi. Hatuwezi pewa ulinzi.
Ulinzi ni kama vile nimekuambia wale hapo mbele, serikali uko na namba ya kama unahitaji usaidizi emergency, piga simu ya kule 911 unatupata. Ndio maana nimekuja kama mimi mwenyewe rasmi kufanya kesi na kushughulikia hii kesi ishe. Kama mimi askari sijakuja kufanya mzaha hapa.
Okay, sasa mimi ombi langu la mwisho ni ya kwamba umesema ya kwamba mtakuwa mnatafuta hili genge.
Ili ngenge hata mimi mwenyewe nimekuja kirasmi kama askari. Nimekuja sasa ili ngenge nitaka kulifuata mpaka nilipate na nisuluhishe hiyo maneno.
Kuna uwezekano ya kwamba tunaweza kuwa tunakuja hapo, mimi labda na huyu director wangu tuna record kidogo, ndio wananchi, unajua wananchi kuna venye wanajielimisha na hii maneno, kuna watu hata wanafuatilia Wakenya tu wazuri.
Sawa. Hapo kama serikali nikimuhitaji nitakuwa namuita, lakini kama kiserikali nafaa nifanye kazi yangu.
So ukituhitaji ndio tutakuja kufuatilia.
Ya, nawaita mnafuatilia, lakini
Aki afande, usiseme hivyo, ona cheki, mimi najua serikali ikifanyanga kazi kuna labda mambo ingine utaki kunini.
kama askari mnafaa nifanye kazi yangu.
Sasa mi labda ukiniita pale naweza kaa kama mtu wa media pale nyuma ya gari hadi ifike pale unataka ku collect evidence, ndio mi naweza nikuje nipige picha, ndio at least wananchi wajue. Unajua wakati wananchi pia wamejua venye mmefanya kazi na kwenye mmefika, wana appreciate.
So mkiwaonyesha kidogo watakuwa wana appreciate, na mimi sita expose vitu zenye utaniambia nisipige picha. Mimi tu chenye umeniambia, haya kijana piga hii picha, ama mzee piga hii picha, hapo ndio ninapiga picha. Tafadhali afande.
Hapana. Serikali kisheria sisi tunajua tukifanya kazi tukihitaji, kama tunahitaji mtu wa nini producer ama recorder anakuja hiyo wakati wake, lakini sasa hivi nikifanya kazi yangu kama kisheria sitakangi kufuatiliwa sana. Unangoja ripoti yangu na kuita hii kesi inafaa, na unangoja mimi mwenyewe nakuja natoa, nikitaka kutoa kesi yangu niseme nimeenda hivi, nimeenda hivi, nimefanya hivi. Sasa siwezi kila saa nikuite kukuwa na mimi, hapana.
Okay, jambo la mwisho mimi ningetaka kuhakikishia ya kwamba zile video zenye tulikuwa tumerekod, hizo zenye umeniambia ati ni picha mbaya ya askari nisionyeshane askari akiwa na damu, mimi hizo video nimezidelete, sitaziweka online. Na mimi pia zile evidence zenye niko nayo, hiyo information yenye nimekusanya kwa uchunguzi yangu, mi nitapresent kwa polisi iwasaidie kwa uchunguzi yenu, na in case nipate anything yenye inahitaji usaidizi wa polisi, mimi nitakuwa ninakufikia pale na information nitaripoti pale, ndio nyinyi serikali nayo mpate venye mnaingililia. Kwa saizi ni nini ungetamani kuambia wananchi wenye labda wanaogopa kuna kidnappers miongoni mwao na serikali imelala kidogo haifanyi kazi?
Ya, naweza kuambia wananchi saa hizi si ati mwogope sana serikali, tuko tunafuata mkono wa sheria na tunafanya kazi yetu kama serikali. Hiyo yote Grenade Pass yote itakuja kuisha na bado tunafuatilia kesi yetu, tunaendelea na kazi yetu, tunajua itakuwa sawa, kila kitu itakuwa sawa.
Guys, I want to call it quits. I want to release the officer waingie job. Naona wenzake wanashughulika hapo nyuma. And guys, I would just want to confirm that yule afande mwenye tulikuwa naye ameweza kupigwa marisasi na majangili, lakini DCI Pachu ametukonfirmia ya kwamba hao majangili hawataenda mbali na wananchi hawafai kuogopa lolote sababu mkono ya serikali ni mbali. And guys, me if there is anything that I'll be able to report, mi nitakuja niwaripotie. And if you want to know how far the DCI and the police will reach with this case, kindly subscribe to our channel. We'll also bringing you some other occurrence investigations and family issues. So subscribe to our channel, and if you love what we are doing, like this video, share it. And it is me, PITA 254. Until next time, I want to say guys, adios. Adios guys. Asante sana afande, nimeshukuru sana. Mimi wacha niende, wewe unaweza ingia kwa shughuli zako. Asante sana. Director,